Mimi ningetaka kusema nimesikia tu kwa redio, nikaona kwa Kameme, nikaona kwa K24 ati kuna mkutano pale State House ya Sagana. Kwa hivyo mimi nimesikia tu hapo. Na Alfi, unajua sasa kwangu ni hapa Kiharu. Kwa boma yangu naweza chagua nitaita nani, naweza ona wa Munene nitamuita, nitaacha huyu, huyu akuje hii masaa, hii mwingine asikuje, huyu atakuja kesho, huyu siku hiyo ingine. Kwa sababu ni kaboma yangu hata kama ni dogo. Kwa hivyo hiyo tu ruhusa niko nayo ya kuita wageni kwa nyumba yangu. Pia ile State House ya Sagana, mwenye kukaa huko ni rais na ako na freedom ya kuita anyone to that meeting. But I want to say categorically, mimi mwenyewe I have not been invited. And if I was to be invited, mimi nataka niseme kulikuwa na mkutano kama hiyo, I think 2 years ago. Tukaenda tumejipanga, zile mabarabara tunaweka ziwekwe lami. Tukaenda tumejipanga zile kazi tunataka zifanyike katika constituencies zile tunawakilisha. Na mimi mwenyewe nikaenda nimejipanga na ile bill yangu nimekuwa nikipush for the last 2 years ya guaranteed minimum returns ya wakulima wetu wa kahawa, wa majani na the other cash crops. So I want to say that hiyo obligation ya kuitana mkutano ni ya mwenye nyumba. Na number 2, hata kama tungeitwa, the agenda kwangu inafaa kuwa hiyo maneno ya mkulima, ya mtu wa kawaida wa biashara ambaye ameathirika na corona, maneno ya basari ya watoto wetu ambao wameingia katika masekondari. Serikali inaambia walimu wasiwafukuze na serikali haitumi chakula. Those are the priorities. And I also want to say that I've been going around Kiharu. Hata hapa tuko Gitugano. Mimi nimeenda this year alone, I have gone to 50 meetings in Kiharu, launching zile project tunafanya za mashule. There is no meeting I went nikaambiwa na wazazi niwaletee hiyo mnyama anaitwa BBI. Ile kitu wanauliza ni makahawa yao. Ile wanauliza ni ile bill tumepitisha ya majani. Sasa wanauliza pesa iko wapi? Hiyo ingine ni biashara zao zile zimeathirika. Those are the priorities. And lastly, ni maneno ya shule ambazo zimefunguliwa, secondary schools, day schools, universities. Serikali inaambia walimu msifukuze watu, na hapo ni sawa. Lakini tunataka kuambia serikali pia, mkiambia walimu hivyo pia watumieni pesa ya hawa watu kukula shule, kwa sababu hamjatutumia CDF ya hii mwaka, kwa sababu serikali haina pesa, so we have not been able to disburse our bursaries. So the priorities now are more pressing, Alfie. It's nothing about BBI. So I hope the meeting in Sagana will not be a meeting to talk about who is getting which position, to talk about kingpin. Kingpin namna gani? Tusiitwe hapo kuambiwa sasa. Unajua ikifika hii wakati tunaambiangwa mkumbuke wa Kikuyu, lazima tukue pamoja. Tukikua pamoja, tukiweka mtu mbele, akipanda maembe ndio atune maembe atuwekee hapa chini tukule. Yeye akikula akishiba pale juu, hiyo ingine anachuna, anasema awekewe kwa fridge, atakula njaa ikikuja. Kwa hivyo sasa hiyo tumekataa kama Wakikuyu. We will not be used again to elevate others. Wakifika pale juu wanasahau sisi tukiwa hapa chini. Kwa sababu gani? Wakikuyu ndio wako State House saa hii tukiambiwa, kwa sababu Mkikuyu wako hapo. Mkikuyu hii time ya corona ndiye amepigwa Kariobangi, nyumba yake ikabomolewa. Mkikuyu ndio biashara zao zimeharibika. Huyo Mkikuyu anasemekana huko sasa anaitwa aunganishwe, huyo ndio kahawa yake bado bei iko chini, ndio majani yake bei bado iko chini, ndio maziwa yake sasa maziwa ndio iko on the lowest price ever in history. Kwa hivyo I hope the meeting will be centered on the agenda of the people, not on the agenda of a few who are leaders, huyu na huyu na yule mwingine. Hii mkutano sijui hata ni nani wanaitwa, because mimi siko, sijaitwa. So I cannot be able to answer that question. Sijui kama ni MCAs wanaitwa, pengine sijui kama ni I don't know who the invitees are. So siwezi laumu mwenye kuitana, juu boma ni yake, list ni yake, ndio kupikia wageni. So siwezi shurutisha mtu ati lazima uniite kwako. Lakini pengine kunaangaliwa. Unajua last time LV tulienda, wenye waliitwa kuongea pale alikuwa tu wa kwanza anaitwa anasema tunashukuru sana, watu wamefurahi, jeshi ni genu.
Pengine hawataki watu wa kuongea ukweli. Juu mimi nikiitwa nitasema hawa watu nasimamia, hawa watu wako njaa. Na nitasema hawa watu hapa, mimi sijasikia mwenye anataka BBI ama mnataka? Kwa hivyo ni mramienda. So hapa Kiharu iko hivyo, pengine wanapima maybe LV, lakini ukiwapata waulize kama ni vumbi tuko nayo, tuambiwe mtu ajipaguze kidogo akuwe msafi akiwa anaitwa hiyo State House. Lakini mwenye kuitana wacha tumpe hiyo ruhusa aite wageni wake.